Hello and welcome to The Wicked Edition. Maze, thank you for joining us for yet another classic episode of the show. I'm your host, Dr. Kingori, and we'd love to start this episode with an apology to Harambee Stars of our joke we made in one of our previous episodes. It was something about the team being clobbered 5-0 by Mali. We are very sorry about being insensitive. We are sorry for being insensitive because of what happened to Manchester United in the hands of Liverpool this week. Like ordinary Kenyans, Manchester United was subjected to Ben Githae for 90 minutes.
Wacha nilie kwanza. Ui! Ui!
Now, following this game, we have realized that kumbe tano tena is something that can happen to anyone. In fact, this is proof that anyone can be Harambee Stars. We vibed with Timona Wanyonyi, who has played for Gor Mahia, AFC Leopards and Harambee Stars, among other teams, in and out of the country, and he confirmed as much.
Nikiitwa Harambee Stars hatujaifungwa mabao 5.
Mmefungwa sita.
Hatujaifungwa 5 ama hatujaifungwa 6.
Mumaibomolewa ngapi ile mingi kabisa yenye?
Sisi tumepigwa maybe mabao 3 na Morocco friendly, umeona?
Haki ya nani tatu? 1, 2, 3.
Na tulikuwa tumeenda huko 3 peke yake.
Hati tatu. How do you say mabao? How do you say peke yake na mabao tatu in the same sentence?
Unajua that time tulikuwa na coach Bob Williamson na tulikuwa tuna try kuperform ourselves kwa sababu tulikuwa na experienced players like Victor Mkubi Wanyama. Hiyo time Mariga alikuwa bado ako. So tulikuwa tunajituma na sisi tulikuwa bado mayang.
Na mkabomolewa tatu.
Na tukapigwa 3. I think 3 ni mzuri kuliko 5.
Sema kubomolewa.
Yeah.
Hiyo ndio consolation.
Yeah.
Angalau.
Angalau.
Sawa sawa. Na nini? Na hiyo kwa nini na ndio mfungue tatu hiyo mlikuwa mnacheza na Manchester United.
Hapana, tulikuwa tunacheza na ule jamaa alikuwa anacheza Arsenal, the best striker wa Morocco. Tulikuwa tunacheza na best players.
Oh.
So ball yenyewe pia tulitafuta, lakini tuling'ang'ana kwa sababu tulikuwa away.
Nilisikia FKF president alisema shida ya Kenya hakuna talent. So what was your reaction to that first? Na ukiwa tuseme unacheza ball, unasema tulikuwa unacheza na the best players. Difference ya the so called best players na Wakenya best players ni gani kama watu wote wana train?
Unajua in Kenya wachezaji wengi, wacha niseme tunajitakia, kwa sababu ukipata kama wachezaji wakubwa wenye wako outside the country wanacheza Europe, hawakuangi na time ya kusupport wale wachezaji wenye wako local so that maybe pia wapate challenge ya kwenda kucheza outside the country. So lakini unapata timu kubwa kama hizi Morocco, Cameroon, hizo yani every time wanaenda nje wanatafuta maagent, wanatafutia wachezaji wengine wenye wako kwa makantri zao ndio maana unaona Nigeria ziko na wachezaji wengi Europe, lakini unapata East Africa countries tuko lazy in Europe. Kwa sababu ya nini? Wale wachezaji hatusaidiani.
So si ati Cristiano ni mnoma kuliko Olunga. Olunga anaweza funga mabao akiwa Man U, ako Man U sahi, si ndio?
Ako Qatar.
Cristiano.
Cristiano ako Man U.
So anajua. So Cristiano akicheza na Olunga bado Olunga anaweza shine, ni nafasi ndio hajapata.
Yeah, Olunga anaweza funga mabao kwa sababu kitu yenye ako nayo si ati Ronaldo ana. Umeona? Ronaldo yenye ako nayo si ati Olunga ana.
So huyo Ronaldo,
Nafasi tu yani ya Olunga kuingia maybe Manchester. Even mimi mwenyewe kuingia hata Manchester ndio shida.
okay, ndio shida. So unasema Harambee Stars wanaweza fungwa tano hata wakiwa na Cristiano Ronaldo.
Yeah, wanaweza fungwa 5 hata wakiwa na Messi.
Then I actually think that this is prophetic because we had vibed with Timona Wanyonyi right after the Harambee Stars and Mali game and a week before the torture that Cristiano and his gang were subjected to by Liverpool. Watch out for that full interview. Tutawekea mchekio. Iko na story interesting sana za ball. And with this information, the little information that it may seem to be, I don't know much about football, but as a layman, this means that Harambee Stars and Manchester United are on the same level. Kama wanafungwa the same. Haters najua wataargue ati kama ni Harambee Stars walikuwa wanacheza na Liverpool tungefungwa 3700 na hiyo tu ni first half. But yenyewe Liverpool walikaza. Liverpool walikaza mpaka Cristiano opted for other ways he could beat Liverpool. You never beat a man when he's down, manze. Oh wait. Kwa hii game nani alikuwa down? Mwenye amelala chini ama mwenye amefungwa tano? Cristiano almost got a red card for that. But to be fair, you could argue that he was going for the ball. Yeye hakuwa na target na mse, but what's not clear is which one.
Based on the position ya mwenye amelala chini. Now, for those who don't understand football, that's what they call a free kick. Haters will say that this just shows that Cristiano Ronaldo will do anything to get a penalty. Sikia watu wengine wamuita Penaldo. You see how hard he worked for that yellow card. Anyway, on a serious note, we hope that you have accepted our apology kwa hiyo story ya Harambee Stars. Can we move on? Thank you. In other news, following the president's decision to lift the curfew during the Mashujaa Day, it was party after party, maze. Shughuli za kuama usiku zikarudi officially. Most notable, this week, Governor Kirinyaga Governor Anne Waiguru moved from Jubilee to UDA. I don't see why this is a big deal in a country where there is freedom of movement, but I picked an interesting point in one of the reasons she gave. The governor said that she moved because she listened to the ground and Kirinyaga people are not happy with what the Jubilee government has done in the past 5 years. Basi, who is Jubilee? Because I thought that a governor is responsible for the development projects and they even have a budget for that. Like hizo makujenga barabara, sio the party, it's the governor. This like your father giving you a speech about how your parents have failed you, then offers to be your cousin to make your relationship more about the love, not responsibilities. Now, the problem is not the moving, it's the reason that we find interesting. Shortly after the move, Narok Senator Ledama Olekina tweeted this front page of the Daily Nation and captioned it, "Birds of a feather flock together." Interesting point coming from a member of the flock she was coming from. We have a great show lined up for you. Our guest for this episode, to some, could be the most annoying Kenyan and to others, the boldest entertainer.
Na mpenzi mtazamaji, ushawahi kujiuliza kwa nini watu wanaweza kutumia madawa ya kulevya? Na leo tumekuja kufanya uchambuzi kujua swala hilo. Na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa, hawa ni wananchi ambao wamekuwa wakitumia madawa ya kulevya
Acha kuye kwenda huko bwana, kwenda huko bwana, we wachana na sisi, Si uende huko, unakuja kuletea watoto wanatumia madawa ya kulevya.
ama zile Mpenzi mtazamaji, ukiwa
Wende huko bwana, we toka hapa bwana.
ameweza kukua. Acha nikiripoti hapa Nairobi CBD, ni mimi wenyu Nicky Bigfish.
Tuko na maswali mingi sana za kuuliza Nick Bigfish, one of the creators of Naswa, or arguably the biggest, probably the biggest prank show ever in Kenya. He joins us on the other end of this short commercial break, so see you guys in a bit. Welcome back to The Wicked Edition. I'm Dr. Kingori Manzi. Show yetu ya leo iko na guest mmoja mwenye niko sure umekutana na content yake mahali, na content yake inakuanga funny ikihappen ya msi mwingine. Ikihappen ya, when you get someone to the other side, what's happening in the clip, ujembe, wewe ukafanya hivi unafanya nini? I saw a comment, nikauza, huyu jamaa ataipigwa siku moja. Nick Bigfish is in the house. Karibu sana.
Yes.
Manzi, niko poa sana.
What's up, what's up, Kings? Kingori.
The king of naitwaje? Bold comedy.
Bold comedy. Na hii meza yako mpiga sana, haijapasuka bado.
Sikia sasa. Naamua kupiga mstari na vile mimi napiga meza. Ni aje lakini?
Otherwise, thank you for welcoming me to your show. My name is Nicky Bigfish. Recently ranked as the most loving, caring, cute guy in East and Central Africa by ladies. Of course, ladies, I appreciate you ladies for nominating me to that spot. I'm sure sita will let down. So I'm going to represent East and Central Africa kwa nationals. Competition imekuwa hard cause finals tulikuwa na Nick Mutuma, of which ilikuwa semifinals ilikuwa ngumu kwa sababu nilipiga kina Simple Boy na nini, so finals nikapiga Nick Mutuma and which was very easy. So I'm going to represent East and Central Africa finally as the most cute and loving guy, and I really thank the ladies.
Congratulations, and I'm happy to learn of how low the standards have been set. Siku hizi cuteness competition imebaki kulea ndevu na kulamba lips. Karibu kwa show.
Acha kuhate.
No, bwana si hate.
Time yako itafika. Eh?
Ukizaliwa umezaliwa bro.
Ni time yetu, unajua si makosa yangu.
Ainanga
Let me just say it, si makosa yangu, ni wazazi wali mi nimejipata tu hivi, yeah.
wali match up poa.
So ladies wakaanza kuniambia, "Hey, you're cute, nini, you've got cute lips, you've got nini, dread," nikanyoa and but
Unajua kuna kitu fulani wanasemanga kwa hizo mavitu za political science that when a lie is repeated so many times, it starts becoming the truth. So I will not interfere with what God is doing to your self-esteem.
Wewe ni this tu.
Kwa comedy yenye una practice inahitaji kukuwa na kifua, inahitaji confidence na inahitaji some level of kichwa ngumu, si ndio?
Maybe.
Naweza penda, tumekuwa curious about the topic ya what it takes to entertain Kenyans. Like, ndio Wakenya udeliver kitu funny. We inaweza take risking your life. Umefika places kama hizo za kurisk life yako ndio uchekeshe wasee?
Yes, job yangu of course ni kurisk life yangu cause na meet na nini waitwaje strangers. Ujui kama huyu mtu ni undercover police, maybe ni jeshi ametoka ile mambo yao, amekuja tu kurelax town hivi, na wewe unakuja na ufala yako. Maybe ni NIS, maybe ni somebody that's very dangerous, maybe ni mtu criminal ametolewa prison at that time, you're pranking them. So iko na risks sana.
So wewe ukuwa na backup gani ukienda kuchokoza msee, ukijua all that information, this could be a soldier, this could be a criminal, this could be an intelligence officer? Ni nini kwa nini backup yako hii kuwa na nini?
I think that's why hatuna so many pranksters in Kenya. That's why I still remain there.
But how comes you are still alive?
Because of experience.
Kama ni noma vile umeisema.
Ni experience actually. I've been doing this for more than 10 years.
Yes.
So you know, when I see somebody, najua huyu sita prank huyu, nda prank huyu, ndawacha hii bench, ndaenda kwa ile bench.
Unajua kupima mtu.
Then pia najua na pia na tu watu wawili watatu.
Watu wawili watatu wao kuwa na wewe ukivaliwa, you have security.
Oh, security of course. Of course I have security. I have security.
Si ati ukipigwa unapiga simu.
Hapana.
Tie nauliwa mheshimiwa. As in,
Mheshimiwa mnisaidie. Hapana. Natembeanga na two bouncers na one policeman.
Two bouncers na one policeman.
Yep.
So ukienda kuchokozana, you can't chokoza more than five people.
Na sichokozani
You have to outnumber your target.
no. Ukiangalia kuna pranks mingi tunafanya pia tunachokoza watu wengi.
Kama kuna story ya mlienda kutandika watu wamelala juu hawana mask.
Yep.
Mask. Vaa mask.
Hata huyo hajavaa, hata huyo hajavaa.
Vaa mask vizuri wewe.
Hata huyo hajavaa.
Vaa mask vizuri. Wewe. Umesema watu kuja hapa.
Do you have a case yenye umewahi pata mtu on the wrong side?
On the wrong side, akakuwa akaturn violent.
Yes.
Of course, mi nishaekewa gun.
Like bunduki. Msee alikuwa karao.
Unasema nini? Alikuwa licensed.
Oh, firearm holder.
Yep.
So jokes zikaisha.
Pia kuna watu wamezaliwa vitu tofauti wenye pia hawaogopi vitu kama hizo. So we tell them we are pranking you.
So we ni mmoja wao.
Maybe.
Alitolewa bunduki sasa ikaacha kukua.
Ah, si tunamwambia tu tunafanya pranks. As in, mi siogopangi vitu kama hizo.
Oh, so unaambia kamera ndio ile.
So I'm prepared. Kwa ni job yangu, I think ni part of my job.
So alitulia after ulimwambia ni aje ni prank.
Of course. Ah, si unajua ukimwonyesha kama ni prank, anarudisha nini, anasema oi, aki msioneshe hiyo.
Strangers tu akitoka mbio, it's fun.
It's fun. Not for me, for Kenyans.
For you it's not fun for
For me it's like me fun kwangu ni kitu ingine tofauti.
so as in so the most daring thing for you ni ku rehearse kudedi. That's
Kuria sikudedi mpaka kuna ingine tulifanya mpaka niko ndani ya coffin.
so okay, ni daring kwa nini? Juu ya superstition na vitu watu believe.
Yeah, cause of superstitions of course.
When was that? Hiyo ni kitambo, over 10 years ago.
Hata tukienda like I think 7, 6, 2014 there.
Ah, 2014.
That is 7, around 7. Yes.
Okay. Sawa sawa. Na how do you compare basi your form of art na art zingine in terms of entertainment ya Wakenya? Cause ukikam kuangalia, at the end of the day zote zinafaa kuachieve the same thing.
Yes.
Do you think watu kama musicians have it easy ama actors have it easy?
In terms of the threshold, at the end of the day ni kufanya msee feel poa. If it takes you 3 minutes to go through a song and 3 minutes to go through comedy, you could argue that umeachieve the same thing.
To start with, I think si hata kumake mtu afeel poa, pia wewe mwenyewe kujimake feel poa, because art I think ni drug. If you ask me, art is a drug. So unafaa kukua unajipata kwa situation fulani kama hawa wasanii unasema watu wa kuimba pia wako na vitu wanapitia. Unatoa ngoma 17, 20, no song is eating, he's hitting, I mean.
Yes.
Umeingia kwa usanii ya kuact, the part of acting. Na wewe pia tumekuwa na wewe Churchill Show. Churchill Show, you do like three seasons hujawahi onekana kwa TV. So wewe ndio unaanza kuonekana na unaanza cause hii period yote hii ya msanii ametoa ngoma 20 hazijawahi hit, ni process inamtengeneza. So pia mimi nimekuwa na process ya kunitengeneza, so nikifika I overdo myself.
Kujenga. Na you've chosen pranks, but you're still part of the bigger entertainment industry.
Yes.
What's your take on industry yetu before tuongee kama ina grow ama ime stagnate?
Industry, what industry?
General entertainment industry. Juu kama sahii tulikuwa na debate na msee, najiambia Kenya do we have tumefika place ya msee anaweza sema ni aje nafanya show, kujeni na mjaze Nyayo Stadium na wasee wa kam na wajaze bila, unaniget, bila, as in do we, sitaki kusema kama we support each other or not.
Entertainment, that is, yes. I get you, I get you.
Sijaijua kama ni purchasing power ya wasee hawezi afford do ya tiko ama wasee hawezi afford kuput up show kubwa ama ni lack of support.
Ni culture ya Wakenya. Culture ya Kenya ni "King'ori, I'm having a show today." Wasee ni rafiki zako, in fact watu wanafaa kukusupport ndio wanaanza kukuambia nipatie ticket. First people wenye family. You see kama zile mavitu za aitwaje ile America Got Talent, Britain Got Talent, X Factor, when they go to those shows, utaona mtu ako na familia yake imekuja. Like yes, juzi nilikuwa naona ya Arthur, James Arthur, who is a very big star right now. Akikuja kwa hiyo audition, mamake na babake walikosana 22 years ago, but now this guy is our son, he's performing, he's going to audition, we have to come together to support him. Now that's their culture. Now culture wa Kenya ni give us. Utapata na mtu huku nje kwa street anakuambia, "Wewe King'ori, tunakupatianga views kwa show yako, tuachie kitu," because they feel like wako entitled kwa kukujenga wewe. Support inafaa kuja, I think, natural. Let's just do our job, we do something good, you like it. Mpaka mi sometimes nafikanga point ya kuambia huyu mtu niaje, in fact fanya hivi, unsubscribe tu, tusisumbuane bure, eh? Ali? Yep, so it's the culture.
Na kama that's
Ali?
kama that's the general culture wa Kenya, basi why do you risk kwenda kutolewa bunduki ndio upate clip ya dakika 3?
It makes me feel happy. I told you it's a disease. I feel happy. Mi nikifanya prank, sometimes hata saizi tukimaliza hii interview, I can prank you out here without cameras zikiwa on, but I'll feel happy.
Oh, wewe prank wase mpaka off camera.
Mpaka off camera, yep.
Na watu wako wa home wanajua ufanya nini Nairobi?
Yep, they do. At first ilikuwa ngumu ku accept, sana sana part ya mzae wangu, but mom alikuwa 100% into it. Mzae ndiye alikuwa like, "We tunakupeleka shule umalize, tunakupeleka university ukamaliza, ukapata certificate zako na nini, degree na nini."
Hey bro, kwanza wewe ni A student. Kuna time nini yako ili leak. Inaitwaje? Hiyo ma nini?
Result slip.
Result slip.
Alafu
Unapata A. Wewe unajua kuna waheshimiwa sahii wanatamani hata D plus.
Najua mheshimiwa unaongelea.
Hapana, ujui mheshimiwa anaongelea. Mimi sijataja mtu. Wewe uko na A kwa certificate, A safi clean. Unaenda kukimbiza nayo watu Uhuru Park.
Nenda kukimbiza watu Uhuru Park, imagine. Sasa unajua mzazi lazima akasirike.
Shida yako ni nini?
Hata wewe umeona umeweza kukasirika.
Umai prank mzae wako?
Wewe siwezi jaribu.
Hauwezi prank mzae wako.
Siwezi prank mzee wangu.
Yeye ndio no go zone.
Lakini siku moja nitajijaza.
Umepata A yako safi, unajua vile ku struggle ama ulikopi.
Yes.
Unajua umepata A yako njema, nini nini. Of course najua hii ni tricky debate juu academic results sio guarantee ya vile utafare kwa job market.
Yep.
Ni kukosa job.
Hapana, sasa ni usanii.
As in, oh, by the way, we could actually blame your pranks on nini nini. Tunaweza decide kukua Wakenya wa negativity tuseme, maze, Kenya hakuna job mpaka msee ako na A, ni pranks, ni prankster.
Sasa hiyo, you see what I was saying about the culture. Now that's kitu unasema.
Yes.
As in, wase wa appreciate art kama like a real job. Because it is a real job and it's paying. That's why utatembea huku nje upatane na mama fulani kwa estate ulikuwa naishi, akwambia, "King'ori, siku hizi nakuona NTV. Kuna kijana wangu hapa anavuta bangi. Si muite mfanye hizo mchezo zenyu." Na hata ambia, haizi ambia daktari the same thing. Ati wewe nimeona siku hizi umekuwa daktari, si kijana wangu mchukue hapa anavutanga bangi aende adunge watu shindano. Yeah, you see it.
So what do you think it will take to make Kenyans happy?
Wakenya ni Wakenya. In fact, Kenyans are very happy people and very funny. If you ask me, kwa industry yangu ya comedy, tunajaribu kuchekesha watu wa funny. That's why it's hard to make Kenyans laugh.
Unajaribu kuchekesha?
Watu wa funny. Go to Twitter right now. Angalia vitu watu wanaandika. People are funny out here, very. That's why at some point utasikia ukifanya show unaambia, "Huyu amechukua joke ya Twitter, amechukua joke ya internet." Because these people pia wenyewe ni wa creative. Ni venye tu labda hawajajitokeza kama wasanii.
Yes.
So now you want to make that person laugh. You have to think hard.
Ni noma. And that's an observation you made. Interesting observation, by the way.
Yes. Yes.
Interesting observation. Hata si tumaifanya kitu once and then a week later tukaona kitu inakaa almost the same line. Hey.
Yes, these guys are creative. Kenyans ni wa funny. Mimi naingia kwa Twitter nacheka mpaka unaweza shindwa kama mimi ni mwenda wazimu. Kwa zile vitu naona hapo. Sasa naanza kuimagine huyu mtu ndamfanya acheke aje. Because those are our fans.
Na swali ya hiyo jibu tukifunga ulipata ni nini?
Go hard. Sasa hapo ndio kuna difference ya upcoming na wale wako hapo.
Oh, jua huwezi tweet prank. Final words.
Yes. Final words, Kenyans, nashukuru sana kwa ile support mmenipatia. Nicky Bigfish, it's you guys, nyinyi ndio mme to make and zile strides tuna make ni nyinyi. We really thank you guys and continue voting for me for the cutest guy in Eastern Central Africa and the most loving guy, the most caring, the most adorable, the most merciful, the best guest at Dr. King'ori's.
Do unto others what you'd like done unto you. Nick has made you run for over 10 years. He will be running. Do something. Asante sana kwa msho wetu. That's it for the Wicked Edition. See you next week. My name is Dr. King'ori.